بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1446, kama tulivyoahidi katika kikao kilichopita ambacho tulimalizia kusoma kitabu Tauhid, na kuwa biidhnillahi taala tutaanza kusoma kitabu Aqidatul Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Na kama nilivyotaja kuwa nimekusudia kuzungumzia itikadi ya Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, kwa sababu kuna mengi sana amesingiziwa al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ambayo hayana ukweli ndani yake, na mtu kuwa na insaf akawa mwadilifu katika kuhukumu ni wajibu wake ampe nafasi yule anayetuhumiwa na yeye ajitetee. Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah sio kuwa hakuandika au hakuizungumza itikadi yake katika vitabu vyake, bali ili jambo ameliweka wazi na kila anayesoma vitabu vya Imam al-Mujaddid atayaona hayo. Kwa turudi katika yale aliyoyaandika mwenyewe, ajieleze, kwani itikadi yako wewe ikoje? Wewe kweli kazi yako kunyoa watu vipara? Usema pia hiyo. Je, wewe kazi yako kukufurisha Waislamu? Je, kazi yako ni kuua Waislamu? Na mengineo katika yale mengi ambayo atuhumiwa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala. Kadhalika al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kupitia vitabu vingi alivyoviandika watu wengi sana kuifahamu tauhid. Na subhanallah, vitabu anavyoviandika al-Imam al-Mujaddid ukivitizama vingi ni risala ndogo tu. Kwa mfano al-Usul al-Thalatha si mujallad mkubwa, kitabu kidogo tu, lakini kwa yule anayekisoma kitabu al-Usul al-Thalatha biidhnillahi ta'ala atafahamu ni ipi haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika atamjua nani Mola wake, ataelewa namna anavyotakikana aifahamu dini yake, na atamjua kwa kiasi mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Qawaid al-Arba' ni safha moja peke yake, lakini anayesoma al-Qawaid al-Arba' akaielewa vizuri, basi biidhnillahi ta'ala ni sababu ya yeye kujihifadhi kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Usul as-Sitta safha moja peke yake, Nawaqidh al-Islam safha moja peke yake, lakini angalia ile baraka Allah subhanahu wa ta'ala aliyojalia katika kile alichokiandika al-Imam al-Mujaddid, Nahsibuhu wallahu hasibuhu kana mukhlisan. Allah ndiye anayejua zaidi, lakini hizi ni athari za kuonyesha ikhlas ya huyu bwana. Propaganda zimezungumzwa nyingi sana juu ya Imam al-Mujaddid rahimahullah. La kushangaza, katika asri ya Imam Muhammad Abdul Wahhab ilikuwa picha hazijavumbuliwa, lakini kuna vitabu ilikuwa vikiganyizwa, yani kama kuwajulisha watu huyu ndiye Muhammad ibn Abdul Wahhab, kisha akachorwa bwana mmoja bedui pale mbele avuta kiko, ameweka kiko ubavuni hivi, waambia huyu ndo Muhammad. Yani Muhammad Abdul Wahhab alikuwa mvutaji kiko. Watu wa tumbaku wana balaa sana. Kama yeye wavuta tumbaku na watu wote wavuta tumbaku, huyu alikuwa ni khurafi wavuta tumbaku, akajichora yeye, kisha akasema hakuna picha wakati wa Imam Mujaddid rahmatullah. Mlimuona vipi? Ni kama leo wale mashia wakuletea picha Ali bin Abi Talib, na kuna picha Ali bin Abi Talib. Ama manasara waleta picha ya Isa alayhi salatu wassalam. Miaka hiyo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa miaka 500 wana picha ya Isa alayhi salam. Hivyo hivyo makhurafi wakatengeneza picha ya bedui mmoja amevaa joho hivi, kapiga kilemba, kisha avuta kiko, kisha ambao huu ndio Muhammad Abdul Wahhab. A'udhu billah. Hii ni fujur katika husuma, kupita mipaka katika uongo. Unapohasimiana na mwenzako ni jambo ovu sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya hizi propaganda nyingi, pamoja na kuwa Imam al-Mujaddid amekuwa ni sababu, leo huwezi kuzuia wewe da'wa al-Imam al-Mujaddid imeingia kila nchi, kila sehemu katika ulimwengu. Alhamdulillah, utapata kuna watu wasoma vitabu vya Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, hilo huwezi kuzuia. Na hizi propaganda nyingi zinazojengewa, hakuna katika watu ambao watu wamenufaika sana na vitabu vyake kama Imam Mujaddid rahmatullah alayhi. Kwa hivyo ana haki juu yetu sisi ambao tumefaidika na ilmu aliyoiacha kumtetea katika haki. Yani tusiwache tuseme ahlul bid'ah wao wasema, kisha sisi tukasema wacha tutanyamaza, kwani si vitabu vyake viko? Vitabu havisemi. Inshallah una maktaba nzima umeiweka pale, ina vitabu vya aqida na tauhid, kisha akaja khurafi akachafua dini, wewe ukanyamaza, vitabu vitazungumza? Sasa ndio udhihirishe vile vilivyomo katika vitabu vya Imam al-Mujaddid rahmatullah alayh ni hivi. Sasa sema, kwa mkitaka kumhukumu al-Imam al-Mujaddid msizungumze maneno yasiyokuwa na msingi yoyote. Sema hivi, Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa kadha wa kadha, katika kitabu chake fulani ukurasa fulani amesema hivi, basi tukuangalie, kisha usifikiri tutakuamini. Maanake khurafi is guilty until proven innocent. Hii kaida ichukue. Khurafi yoyote akizungumza ni muongo mpaka uthibitishe ni kweli. Si umeelewa anachozungumza? Bado hamjaelewa. Hakuna khurafi anayetoka na injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. So mtu wa bid'a ni fasiq. Kwa akikwambia kuwa Muhammad Abdul Wahhab anasema kadha, kitabu fulani kurasa kadha, nenda chukua soma, na kuhakikishia itakuwa kinyume na alivyosema, na kuhakikishia hilo. Na mimi nasema hivi kwa tajruba, nimewajaribu hawa mabwana, wallahi sijamuona mtu katika wao akot maneno ya mwanachuoni katika wanavyuoni wa sunna, isipokuwa ukirudi utapata kinyume na vile anavyozungumza. Maneno kayakata nyuma, kayakata mbele, ili yamaanishe kile anachokitaka yeye. Hivi ndivyo walivyo. Hawawezi kusimama wakazungumza ukweli vile ulivyo.
Lakini khair, huenda Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndimi za watu wa bid'a kwa aina zao mbalimbali kumzungumza huyu imamu ili azidishiwe ajiri yake kesho siku ya kiyama. Sababu kila wanapomzungumza vibaya, msione mambo yatakwenda bure bure tu hivi, la la la. Wa inda Allahi tajtami'u al-khusum. Kesho huyo al-Imam al-Mujaddid ambaye alikufa karne nyingi zilizopita huko nyuma, utasimama na yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uthibitishe kile ulichokisema ni kweli. Ikiwa si kweli, utakwenda kuikuta wewe huko mbele. Moja kwa moja leo insha Allah tutasoma utangulizi tu peke yake wa Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. قال حفظه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, anaitupa haki katika batil, ile batil ikapasuliwa na kuvunjwa vunjwa, tahamaki ishapotea. Na hivi ndivyo ilivyo. Msibabaishwe na wingi wa watu wa batil. Sangine mtu aweza kuwaona makhurafi yao, haswa ikiwa siku ya maulidi hivi ama nini. Umma ule ni umma wa sinia tu, sio tie kwa umma wa tishia. Ni umma ukiwekewa pilau ukimaliza kwisha, hamna kitu. Yaani watu wengi katika hawana habari na kuisoma dini yao, hawana habari. Sasa kuna baadhi ya watu utaona aogopa kuwazungumza makhurafi, wana wako wengi, ndio wafanyeje sasa? Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Wacha hawa tu, hawa ni wachache. Umma mzima ukakusanyika ili wakudhuru wewe na chochote, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah ashakuandikia. Kwa hivyo madhara yoyote yanayotoka na kiumbe mwenzako si chochote isipokuwa ni kile alichokuandikia Allah. Hawa ni sababu tu ya kutekeleza kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiingia sunna katikati pale, katika mji wowote ikiingia, akasimama mtu kisawasawa kulingania katika sunna, si mbabaishaji, si yule akiona makhura, ni rafiki zetu. Hakuna urafiki na mtu wa bid'a, hakuna urafiki yote. Tuwatakia nini? Njooni katika sunna tuwe pamoja, ama wabakia katika bid'a, wewe una kwako na sisi tuna yetu. Sisi tufuata dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe wafuata ile yako uliitoa kwa wale wasiokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama mtu kisawasawa akalingania katika sunna biidhnillahi ta'ala. Mimi hupiga mfano watu wakacheka. Mfano wa sunna ikiingia katika mji ni kama mfano wa mwenye kuadhini anapoadhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja katika fadhila za adhana, idha adhana almuadhdhinu walla ash-shaytanu wa alayhi durat, anapoadhini mwenye kuadhini shetani hukimbia huku yuwajamba, wa alayhi dhurat. Dhurat ni kujamba, na dhurat lugha ya Kiarabu ilivyokuwa tajiri ni kule kujamba kwa sauti. Fusa ni bila sauti, dhurat ni kwa sauti. Kwa nini shetani afanye hivyo? Hataki kusikia ile adhana, kwa sababu kila kinachosikia adhana kitashuhudia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ile adhana iliyoadhiniwa pale. Kwa hivyo nataka utasaware mfano yule muadhini wa adhini na maspika haya ya leo, kisha shetani hataki kusikia ile sauti, atajamba vipi wewe? Huku yuwakimbia huku yuwajamba, utafikiri madramu yaanguka. Ili nini? Asisikie adhana. Hivi ndivyo bid'a zinavyofanya inapoingia sunna, kama mfano wa shetani zatoweka zote. Fa idha huwa zahiq. Wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin Alladhi jaa bibayani alhuda wa idahi alhaqaiqi. Na swala na salamu juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kubainisha uongofu na kuweka wazi uhakika, wa ala alihi wa ashabihi nujumil huda, na jamaa zake na masahaba wake nyota za uongofu, anayewafuata ataipata njia ya sawa. Wa ghaidhi kulli kafirin wa munafiq, masahaba ni sehemu ya kuchukiwa na kila kafiri na munafiq. Hawachukii masahaba isipokuwa munafiq ama kafir, liyaghidha bihimul kuffar. Amma ba'du, fa innahu lamma ashraqat da'watu at-tauhid walillahi alhamd fi hadhihi albilad ala yadi ash-shaykh al-imam al-mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala, وانقشعت غيوم الشرك والبدع، لم يرق ذلك لأعداء الدين من الكفار والمنافقين والمبتدعة والخرافيين. الشيخ الفوزان سيما lilipochomoza jua la da'wa ya tauhid, bimaana ilipochomoza na kudhihiri da'wa ya tauhid walillahi alhamdu wal minna katika nchi ile ya Saudia kupitia mikono ya al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, likaondoka wingu la shirki na bid'a katika sehemu ile. Maadui wa dini katika makafiri, wanafiq, wazushi, makhurafi wakakosa usingizi, usingizi wakaukosa. Hivi ndivyo wanavyofanya ahlul bid'ah. Wanapoona tu kuna mahali sunna imeanza, basi watafanya bidii sana kwa kadri ya vile wanavyoweza kuizuia ile sunna isienee. Na ndio hapo utasikia kuwa misikiti kila siku mwajenga tu, watu washachoka, wataka ushasikia kusema maneno kama hayo. Sasa tutakosa vipi kujenga msikiti kwa sababu nyinyi hamwapi nafasi watu waende wakawaelimishe Waislamu? Twasema jengeni misikiti watu wa sunna na da'wa ifanywe ili watu waijue sunna. Ni wangapi katika watu ambao maskini hawajafikiwa na maneno haya? Yeye kila siku akimsikia mtu amwambia ukipatwa na shida nenda Mackinnon Road, ukipatwa na shida wewe nenda pale Sargoi, kuna kaburi pale, ukifanya hivi tu wapata kadha. Yeye asikia maneno hayo tu, hajasikia idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ukimwomba muombe Allah, ukitaka msaada utake kwa Allah. Hasikii maneno hayo. Yeye anachokisikia ni ya mambo ya bid'a tu na mambo ya khurafat na bas. Akienda kumuuliza ustadhi, bwana, jana usiku amekuja yule mnyama yule baba watoto yule, umuita baba watoto yule, kauli yule bundu, amekuja juu ya nyumba yetu bwana, sasa itakuwaje? Yule ustazi yule, si ustadhi hata ni ustazi. Ustazi akwambia, do, mimi nasikia yule akija kwa mtu, akija yule akikita kwenye nyumba yako kwa yani ukhurafi. Wewe ulikuwa usimwambie hivyo, mwambie mimi nafikiria kuna panya pale kwako, wale ndege wala panya, wewe nenda kasafishe dari lako bwana. Atafanya hana chochote ile maskini, kama ndiwa tu, hana tofauti yeye njiwa na kunguru nani, wote ni wanyama tu, hana uwezo wa kukufanyia wewe chochote. Lakini watu wakiambia hivyo, nyinyi katika khurafat za watu wa Mombasa walizolishwa mpaka akilala mtu hivi mwenzake akimruka amwambia rudi hivi nitakuwa mfupi, na ashazeeka bado asema atakuwa mfupi, na yeye kama mzee Hussein mfano. Ambia mwenzake rudi hivi, enrudi kwa nini? Nitakuwa mfupi. Vipi yani? Mpaka leo kuna watu waitakidi akifagia duka asubuhi afukuza riziki. Wewe wajua hivyo? Subhanallah, acha duka chafu kwa sababu ameambiwa ukifagia duka asubuhi wafukuza riziki. Wapi kwa wapi kusafisha taka na riziki kuponyoka? Lakini ndio mambo wanaofundishwa watu. Ukienda kuulizwa waambiwa mambo kama hayo, na tuliishi nao miaka mingi sana.
Mingi sana, na nikianza kutaja haya nyinyi mwajua ni mengi mengi. Mwanzo Mombasa waweza kuandika kamusi ya ujinga wanaoitakidi watu, kamusi nzima ikaandika. Sheikh asema sha'nuhum ma'a da'wati ar-rusul fi kulli zamanin wa makan, hivi ndivyo walivyo watu wa batil na da'wa za mitume katika kila sehemu, kila mahali ni hivi. Hakuna mtume yote aliyetumilizwa isipokuwa atasimama wanaopinga da'wa ya tauhid. Farahu yurawijuna at-tuham, jamaa walivyoshindwa kihoja na Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi, wakaanza kunogeza tuhma mbalimbali dhidi yake. Wayaftaruna al-kadhiba ala hadha al-imam wa ala da'watihi, wakazua uongo mwingi sana dhidi ya Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi na da'wa yake, uongo mwingi sana. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun, wanachokitaka ni kuzima nuru ya Allah kwa midomo yao. Kwa mfano jua limetoka, kisha tumekusanyika kama watu 1000 hivi, tuwapuliza, ile jua litaondoka, litazima. Nyinyi mtafura mashavu na jua liko pale pale. Ndio hivyo hivyo ilivyo da'wa ya haki, hata ukasema nini itabakia vile vile kuwa ni haki, ni haki, huwezi kuiondoa. Allah atatimiza nuru yake hata wakichukia wenye kuchukia. Hata innahum shakkaku fi aqidati ash-shaykh wa nawayahu, bali wakafikia mpaka kuwatia watu shaka juu ya itikadi ya Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, bali na nia yake. Niwaambia jana katika wale waliozungumza, kuna kitabu chaitwa Da'watul Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, ni bahth nafikiri ya doktora au magister, akizungumza da'wa al-Imam al-Mujaddid na wale wapinzani wake, na vingi vimeandikwa vitabu katika suala hili. Lakini wako katika khurafiyun wa wakati ule wa zama zile mpaka wakafikia kusema kuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab ilikuwa kidogo ataka kudai utume, lakini ili akalificha katika moyo wake. Hasa tukimuuliza, na wewe ulijuaje? Yeye manake amficha ndani ya moyo wake, wewe uliona vipi? Ni mpaka kutuhumu kitu kilichoko ndani ya moyo kama kweli. Mfano wewe ulionaje? Wallahi alazim, kuna maneno mmeyasoma, pengine nikikumbuka nitakuja na hicho kitabu niwasomee. Ile chuki, kuna mmoja katika mashekhi wa kikhurafi asema al-Imam Muhammad Abdul Wahhab babake si Abdul Wahhab, babake ni shetani. Sikiza vizuri, andika swala maneno. Babake alipotaka kumkaribia mamake alitanguliwa na shetani. Maneno mpaka haya, ule ukosefu wa adabu wa hali ya juu. Kosa lake nini? Amesema hii ni bid'a na hii ni sunna, hii ni tauhid na hii ni shirki. Yeye ataka akienda kwenye lile kaburi lile, akikaa pale kwenye lile kaburi, basi na kuomba na kuomba. Ndio nikawaambia akili yako itakuwa nzima ukiwekewa mifupa hapa juu ya meza, mifupa ya binadamu, kisha wajambio pale buruburu, waomba waomba mifupa, waomba, mtu atakuona una wazimu. Lakini mbona aonekane huyu mwenda wazimu kwa kuomba mifupa? Kuna watu wenda kwenye makaburi wakapeleka shida zao. Sasa katika yale aliyopiga vita al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi ni mambo haya, na wao wayafanya. Kwa hivyo ikawa chuki kubwa sana dhidi yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru, akampa ushindi katika da'wa yake, na ndio mpaka kukazaliwa hii daula ambayo leo tuiona hii ya Saudia. Hii daula ambayo tuiona hii asli yake ni da'wa al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala.
Na naweza kusema kuwa ni katika neema Allah amewapa Waislamu ulimwenguni kujalia kuwa wanaotawala pale ni watu wa sunna. Lau nyinyi kungetawaliwa pale na mashia na makhurafi, Waislamu wangeaibika sana kweli. Hebu fikiria wewe, ushaona Shishan Chechnya wakifanya dhikiri, wafanya vipi? Huwa washikana waweka round hivi, kisha vile inavyozunguka washing machine, vile washing machine wazunguka hivi bere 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 bere, wazima bere bere, wazunguka. Hafikiria kwenye Kaaba jamaa wanshika kama wacheza ukuti ukuti waruka. Sisi tungeaibika sisi. Waislamu wale. Lakini we nenda ukalete upuzi wako pale, kama ubebu juu kwa juu. Wacha kuleta upuzi pale, nenda airport wewe ya Saudia, kisha ubebe iliki karafuu sijui vituko gani, ubebe mikebe mikebe hivi, sijui mbeba nio zenu hizi hapa za kufanya fanya sihri, utaregeshwa na karafuu zako kwenu. Huyo kwenda na karafuu zako hizo, nini umbeba ufunga funga mairizi wewe enda utakamatwa ufukuzwe mbali pale. Alhamdulillah, alhamdulillah, hii ni neema kubwa sana. Hakuna hata kaburi moja limejengewa, na hii hutopata nchi yoyote. Hata kaburi moja limejengewa kaburi hivi kisha watu wanafanya balaa zao, hakuna. Makaburi ya masahaba yako mengi, yako vile vile. Alhamdulillah, watu wakienda wakiona, mbona haya makaburi ya masahaba ya kujengewa, lakini kule kwetu kule yamejengewa, wana kumbe si hivyo, sawa sawa ni hivi. Kwa hivyo mpaka wakati ya shaka kwa itikadi ya Imam Mujaddid, bali na nia zake, ibqaan ala aqaidihim albatila wa nawayahum alqabiha. Yote haya wayafanya, malengo yao ni kutetea zile itikadi zao za batil na nia zao mbovu. فجاءت إلى الشيخ من أهالي القصيم رسالة يسألونه فيها عن عقيدته. Watu wa Qasim walitumana barua, sababu wasikia mengi, huyu bwana yuwafanye hivi yuwafanye hivi, mbona tusikia mengi kuhusu. Wakaandika barua kwa Imam Muhammad Abdul Wahhab katika uhai wake, wamuuliza, kwani wewe itikadi yako nini? Mbona watu wakusema sana? Na mtu yoyote anayesimama katika sunna na tauhid husemwa sana, yani mpaka anavyosemwa, kama wewe hujamuona waweza kufikiria wala watu yule yule yule, maneno mengi sana sana. Lakini hawa watu wana akili, si kila mtu aweza kumfanya mjinga. Kuna wengine watu na akili zao, ataka kujua ni kweli ama ni maneno tu huyu mtu yazungumza, yule kadha yule kadha yule kadha, hebu ngoja nikahakikishe ni kweli. Sasa watu wa Qasim wakataka kuhakikisha, wakaandika barua wakamtumia al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, hebu tueleze itikadi yako nini? Faajabahum birisalatin yuwaddihu fiha aqidatahu. Al-Imam al-Mujaddid akawajibu kwa barua. Ile barua ile akaandika, mimi naamini hivi, naamini hivi, hii ndio itikadi yangu na itakidi kadha wa kadha wa kadha. Sasa hiyo barua ndio hii twaisoma. Hiyo barua aliyoandika mwenyewe ndio hii sisi twaisoma, ili tujue itikadi yake ni ipi. Wa annaha aqidatu as-salaf as-salih allati jaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam وتلقاها عنه صحابته وسار عليها أهل السنة والجماعة. Akaandika pale kuwa itikadi yake ni itikadi ya wale wema waliotangulia aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaipokea masahaba, kisha wakaifuata ahlus sunnati wal jamaa. Sheikh Al-Fawzan akamalizia na kusema katika utangulizi wake, وكنت قد ألقيت دروسا في شرح هذه الرسالة سجلها الحاضرون من الطلبة جزاهم الله خيرا وطلبوا مني الموافقة على نشرها فأذنت لهم بذلك. Ilikuwa ni darsa, asli ya kitabu sharhi yake ni darsa aliitoa Sheikh Al-Fawzan, ikarekodiwa ile darsa. Hii darsa utaipata kwenye YouTube, kwenye mitandao utaipata. Kisha wakaiandika ile darsa, kisha wakamuomba ruhusa iwe kitatoka kitabu ambacho ndio hiki tunacho.
Faadhintu lahum bidhalika, nikawapa idhni juu ya hilo. La'alla man qara'aha yajidu fiha faida, huenda atakaisoma akapata faida ndani yake. Au yunabbihuni ala khata, au kama kuna kosa nimekosea basi anitanabahishe. Angalia tawadhu ya wanaovyuoni wa sunna, atakayepata kosa ndani yake pia anitanabahishe, anijulishe. Awe angalia tawadhu ya ulama wa sunna. Kisha njoo upande wa pili, kuna mmoja yuko huku huku kwetu, asikwambii watu kutoka yani Ibn Baz ama Ibn Uthaymeen, yuko humu humu kwetu, asifiwa bwana. Ni clip. Sasa tutampisha al-Sheikh, nafanya hivi, al-Allama al-Fahama qawamu al-layl sawamu an-nahar, jikobe hilo halifungi siku zote, usiku ulala kabisa, hakuna alama humu, hakuna fahama, ni kupulizana tu, twapulizana, twadanganyana tu. Al-Allama 40 Nawawia jihifadhi, juzu tabaraka na amma jihifadhi, na yuwakubali. Sasa nakupa homework, nenda kafanye research. Kuna clip zimerekodiwa akisifiwa Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz, sikiliza majawabu yao wasema nini. Wewe mwenyewe nenda kasikiliza Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo katika maulama wakisifiwa mbele yao. Kuna watu mpaka wametunga mashairi kuwasifu, kama mfano Sheikh Ibn Uthaymeen, nyamaza hapo hapo, sifa zote zinasema sina. Ibn Baz sema sisi ni wanafunzi twajua wenyewe udhaifu wetu, lakini ukimpata mtu ndio kujua jua mtu wa batil, mtu wa haki ikiwa kweli ana ilmu hahitaji yeye kusifiwa, si muhimu kwake, kwa sababu tayari iko ile jambo liko. Lakini kama mtu hana ndio yuatamani asifiwe naye. Wewe ushamwona mtu akubali kuitwa mjinga? Hakuna mtu akubali kuitwa mjinga. Aweza kuwa hana chochote katika elimu, lakini wataka ukorofi wake mwite wewe jahil, uone wewe waweza kupigwa kichwa wewe mpaka ukakoma. Nani jahil? Nani jahil? Wewe. Mi jahil wewe. Hana kitu kweli, lakini ataka asifiwe. Sasa ndio sura ya wengi katika watu wa bid'a. Sheikh Al-Fauzan anasema ukipata kosa nijulishe. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Kwa hiyo ulikuwa ni utangulizi wa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala katika uchapishaji wa kitabu. Kuna utangulizi mwingine wa darasa sasa, ule ambao umeandikwa, ambao tutausoma insha Allah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.